Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. TMCS moto. Wapendwa, kama alivyosema padri mlezi wenu, nia ya misa hii usiku huu ni kumshukuru Mungu. Ni misa kwa ajili ya kumwambia Mwenyezi Mungu asante kwa yale yote ambayo amewajalieni katika masomo yenu, na mnapomaliza muhula huu wa pili na kumaliza mwaka huu wa kwenda sasa kupumzika na kurudi kwa ajili ya mwaka mwingine, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya yale yote ambayo amewatendea katika maisha yenu kama wanafunzi. Mmekumbana na mema, mmekumbana na mengine yaliyowaumiza. Kuna wakati mlicheka, kuna wakati mlihuzunika, kuna wakati mlipumzika, kuna wakati mlitoka jasho, lakini hayo yote ni kwa ajili ya kuwafundisha kitu. Iwe tunaumia, iwe tunafurahi, sisi ni mali ya Mungu. Kumbe shukrani hizi kwa Mwenyezi Mungu inatupasa tuzitoe kwa yote, kwamba pale ambapo tumepata magumu, magumu hayo, changamoto hizo ziwe ni sababu ya kukufundisha. Magumu na machungu unayokumbana nayo katika maisha yako uyawekee nia, yasipite bure. Unapokumbana na magumu na changamoto, ukachanganya na upendo kwa Mungu na upendo kwa watu, magumu hayo na changamoto hizo unakuwa ni sadaka, kwamba ninateseka, lakini kwa sababu nampenda Mungu. Mtu anateseka haoni kwamba lile jasho lake na mateso yake ni kitu, anaangalia wale wanaomzunguka, kwa sababu nawapenda wanangu, naipenda familia, nawapenda marafiki, hata haya nayopitia anaweza akanitoa machozi, akanitoa jasho, lakini unayowekea nia kwamba Mungu, pokea changamoto na haya nayokumbana nayo kama sehemu ya sala yangu, kama sehemu ya toba yangu, kama sehemu ya malipizi yangu. Kumbe hatuna budi kumwambia Mwenyezi Mungu asante. Tunasema asante si kwamba yote yalikwenda vizuri. Kuna sehemu tulikwenda tofauti, mambo yalikwenda tofauti na tunavyotarajia, lakini hayo yote yatufundishe tunapokwenda nyumbani, tunapokwenda kupumzika, tunaporudi, yale mazuri yaendelezwe. Pale ambapo tumekumbana na magumu na changamoto, yatufundishe tuweze kufanya vizuri zaidi. Tumesikia somo la kwanza, kitabu cha kwanza cha Wafalme. Nabii Eliya alikuwa na hamu sana ya kutenda kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Nabii Eliya amechukizwa na wale ambao wamekuwa wanakwenda kinyume na mpango wa Mungu. Nia yake Nabii Eliya ni kuhakikisha anasawazisha yote kusudi mpango wa Mungu uweze kuchukua nafasi yake. Nia yake ilikuwa njema, kwamba kuhakikisha anafanya yote ili kwa Mungu aweze kutukuzwa, Mungu apewe nafasi. Katika kutenda hivyo, pamoja na hiyo nia njema alionayo, ilifika mahali Nabii Eliya ni kama akaenda zaidi. Nia yake njema, lakini kuna mahali akaenda zaidi. Alipoanza kupambana na wale manabii wa uongo na kufika mahali kuanza kuwaua, ni kama akataka kumtetea Mwenyezi Mungu kwa upanga, akataka kumtetea Mwenyezi Mungu kwa kumwaga damu. Nia njema, lakini amekwenda zaidi, kwamba amefika mahali anatoa roho za wengine. Baada ya kufanya hivyo, nasikia Nabii Eliya anaingia katika shida, anaanza kuandamwa na Yezebeli. Yezebeli anamtafuta Eliya amwangamize, kwa sababu Eliya naye amemwaga damu ya hawa mabaali, hawa manabii wa miungu ya uongo. Eliya kuanzia pale anaingia katika changamoto. Ametaka kumtetea Mwenyezi Mungu, lakini ni kana kwamba amekwenda zaidi.
Hata maji ya kunywa. Anafika mahali Eliya anasema, Mungu sasa basi chukua roho yangu. Alitaka kumtetea Mungu, lakini akaenda zaidi ya yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyataka, na hivyo Eliya akaingia kwenye depression. Eliya ameingia katika msongo wa mawazo, ameingia katika dhiki, katika shida. Anaona Mwenyezi Mungu, mbona umeniacha? Alitaka kumtetea, mbona umeniacha? Eliya anafika mahali anakata tamaa. Sasa Mwenyezi Mungu anamtuma malaika, anamwambia simama, ule unywe, safari hii bado ndefu kwako. Eliya anasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, anakula, anakunywa, anaendelea na safari. Eliya anamtafuta Mungu kwamba Mungu, nilikuwa nakutetea, nimepambana na wale manabii wa uongo, yuko wapi? Eliya safari yake hiyo inatupeleka katika somo ambalo tumelisikia leo. Anakwenda mlimani, mlima Horeb. Eliya anatafakari kwamba Musa alikutana na Mungu mlimani, naye pia Eliya anakimbia katika hali hiyo ya hofu, anakimbia naye aende mlimani aonane na Mungu kama ambavyo alionana na alivyofanya Musa. Anafika pale, anaingia katika pango, lakini Mwenyezi Mungu anamfundisha Eliya jambo lingine, kwamba Mungu ana mipango mingi, njia za Mungu ni nyingi. Yeye alitegemea kukutana na Mungu katika mlima, lakini anapotoka mlima ule unapasuka na wala Mungu hakuwepo pale. Tumesikia katika somo hilo, mara moto mara nini, Mungu hakuwapo mpaka walipotokea sauti ya utulivu. Sauti ya utulivu, Musa akainama kichwa chake, anaona aibu kwamba sasa anakutana na Mungu, anaogopa. Mwenyezi Mungu anamuuliza, anamwambia, unafanya nini? Natazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Wapendwa wanafunzi ambao wamekutanika usiku wa leo katika mkesha huu, katika shukrani hii, unaweza na wewe ulitamani sana kutenda mema, ulitamani kumtetea Mwenyezi Mungu, ukataka kufanya wale wote wanaokwenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu warudi katika njia iliyo sawa. Lakini inawezekana kwa kufanya hivyo ulizidisha nguvu, ulitumia nguvu kubwa zaidi, imekuletea depression, imekuletea msongo wa mawazo, imekuletea kusononeka, kwamba kuna rafiki zako ambao walikuwa wanakwenda kinyume na mpango wa Mungu na mapenzi ya Mungu, ukatamani kuwasahihisha hawa, lakini namna yako ya kuwasahihisha hawa haikuwa na upendo ndani yake. Unajua, unaweza ukawa na nia ya kumsahihisha mtu, lakini ndani pia umejaa kama chuki, kama kisasi. Unamrekebisha mtu, lakini katika namna ya kutaka kumwaibisha, katika namna ya kutaka kumuua, kwamba unamrekebisha katika mazingira kwamba umharibie jina lake, kwamba bwana wewe acha, wewe mwizi sana, wewe hivi mlevi sana, wewe muhuni, wewe. Sasa huyu hata kama nia yako ni njema, unapofika mahali ukatumia upanga huo, unakuwa ni kama Eliya ambaye anawaua wale mabaali, wale manabii wa uongo. Katika utulivu unakutana na Mungu, sio katika fujo. Hauwezi kukutana na Mungu katika fujo. Wewe unaweza ukachukua koti la kusahihisha mtu, lakini kimsingi ndani yako ni kama unafanya unalipiza kisasi, kwamba huyu ngoja nimkamate na mimi katika kosa kusudi na mimi nionyeshe kwamba naye ni mbaya. Ukifanya hivyo hautampata ndugu yako na wewe mwenyewe hautakuwa na amani moyoni. Ukitenda uovu kwa kufikiria kwamba unasahihisha, unatengeneza kisasi, unatengeneza maadui, unatengeneza uhasama. Musa hakumwona Mungu katika kupasuka kwa mwamba, wala katika moto, Wala katika si tetemeko la nchi. Musa amekutana na Mungu katika sauti ya utulivu. Katika sauti ya utulivu unakutana na Mungu. Na ninyi ongeeni na Mungu katika wakati wa utulivu. Tafuteni nafasi ya ukimya. Sasa hivi ulimwengu umejaa makelele. Kwenye makelele hautasikia sauti ya Mungu. Tunatamani kuongea kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sikiliza. Hiyo ni karama. Sikiliza. Sikiliza. Na hata amri kuu ya mapendo tunayofundishwa, ambayo Yesu ananukuu kule katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, anaambia sikiliza. Sikiliza Israeli, Bwana Mungu wako ni mmoja. Alikuwa anasikiliza. Na ninyi wanafunzi, ninyi watoto wa shule, ninyi sio watoto wa shule, ninyi wanafunzi wa chuo. Watoto wa shule kama neno la wale wadogo wadogo ndio watoto wa shule. Sikiliza. Msikilizeni Mungu, sikilizeni maongozi yale ambayo mnapewa na wale walezi wenu. Dhambi kubwa ambayo inatokea sasa hivi, kila mmoja ni mjuaji. Na ukishakuwa mjuaji, unaanza kupambana na watu, unatengeneza kisasi. Utaingia katika kusononeka, utafikiri unamtetea Mungu, kumbe unajitafuta wewe. Utafika mahali utasema, Mungu, mbona umeniacha? Mungu hajakuacha wewe, haukuwa unamtetea Mungu, ulikuwa unasahihisha mambo yako wewe. Na marafiki zako mlikuwa mnaongea mlivyoanza muhula wa kwanza, sasa hizi hamuongei, mpo humu ndani, kwa sababu unataka kuwasahihisha, lakini umesahihisha vibaya. Haikuwa kusahihisha, ilikuwa ni kuaibisha. Sasa hivi watu wanakuangalia wewe vibaya. Ulitamani kwamba watu wakuone wewe mwema kwa yale ambayo uliyatenda. Bahati mbaya sasa hivi unaandamwa wewe, unakimbia kama Elia. Lakini usimkimbie Mungu. Kama umekosea rudi. Elia anatamani kujificha asionane na Mungu, lakini Mungu huwezi kujificha kwake. Huwezi ukamkimbia Mungu. Umetenda dhambi, unataka kumkimbia Mungu, huwezi. Dawa ya dhambi ni kutubu. Dawa ya dhambi ni kufanya toba. Utakuwa na amani moyoni mwako. Omba msamaha. Umekosea na uombe msamaha, maanake usikilizi. Haumsikilizi Mungu, hausikilizi watu. Tumekuja hapa jioni hii, usiku huu, tujifunze kusikiliza. Elia anajifunza kusikiliza, anamsikia Mungu katika utulivu. Na Mwenyezi Mungu anamtokea Elia kule katika mlima, katika pango. Elia anatoka nje, anakutana na Mungu. Utakutana na Mungu na wewe leo. Umekimbia kule kote, umetoka katika kelele za chuoni kwako. Kuna watu walikuwa wanakuandama, kuna sehemu ulikosea. Mwenyezi Mungu akamwambia, inuka, kula, kunywa. Safari hii ni kubwa kwako, bado una safari ya kufanya. Usikate tamaa kwa makosa uliyotenda nyuma. Mwenyezi Mungu anayafuta, anza moja. Simama, kula, unywe, uendelee. Na katika utulivu sali, uonane na Mungu. Kuonana na Mungu maana yake ni kufika mahali ukajifunua kwa Mungu kwamba Mwenyezi Mungu, mimi nakutafuta wewe, uko wapi? Sura ya Mungu naitafuta. Tumesikia katika wimbo wa katikati. E Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia, unifadhili unijibu uliposema nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekuambia. Usinifiche uso wako, e Bwana. Tafuteni uso wa Mungu. Haya yote mnayoyafanya shuleni, nyumbani, kwenye maisha yenu ya kijamii, si mnakwenda wapi? Tafuteni sura ya Mungu. Tafuteni sura ya Mungu, usimlaumu mwingine yeyote. Ni wewe ndio naye utende, ama ushike au muachie. Anakuuliza leo, Mungu uko hapa Magomeni, parokia ya mashahidi wa Uganda, watakatifu mashahidi wa Uganda, unafanya nini hapa? Weka jina lako. Unafanya nini hapa wewe unaitwa? Unafanya nini hapa Joseph? Unafanya nini hapa John? Unafanya nini hapa Elena? Unafanya nini hapa Grace? Unafanya nini hapa Peter? Unafanya nini hapa wewe si Antoni? Unafanya nini hapa usiku huu? Umekuja kumtafuta Mungu. Usipoteze muda bure. Kama kuja kumtafuta Mungu ni afadhali ungelala. Lakini naamini umekuja kumtafuta Mungu. Inawezekana umekuja kwa ajili ya kutafuta tu story, washikaji zako wako hapa, na wewe umekuja kwamba leo kijiwe kiko hapa hapa Magomeni. Hapa umekuja kumtafuta Mungu. Inawezekana umekumbuka hilo.
Usizini. Lakini mimi nawaambia, kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Wengine sasa hivi misa hatujamaliza hata mahubiri, hata maombi hatujaingia, tayari washazini. Maneno haya alituambia Yesu anaambia wanafunzi wake, dhambi tendo lile unamalizia tu. Dhambi inaanza kwenye mawazo. Unatenda dhambi, unamlaumu mtu, unajua akina dada bwana, hizi nguo zao zinanifanya mimi nifanye dhambi. Wewe mwenyewe balaa lako, kwa sababu wewe moyoni mwako umetafakari mambo mengi. Kwani watu wangapi wameona na hawajakufanyia kitu? Kwamba wewe ndio una macho peke yako kuliko wote ambao tuko humu ndani. Altari iko huku, lakini wewe uko upande fulani mpaka misa inaisha. Dhambi anataka kufundisha Yesu. Lile ni tendo la mwisho. Wewe umepanga kuiba, umetoka hapa, tumeitwa jamani, tupumzike kidogo, tumeenda nje, umeona kuna mtu amesahau simu yake humu ndani, ukatoka, lakini tayari wewe macho yako yako kwenye simu ambayo imesahaulika ndani huko. Umeenda kule, wenzako wanakuita, ni kama unajirudisha rudisha nyuma, baadaye umerudi. Kufika hapa, kumbe tayari mwalimu katekista kashaichukua iko sakristia. Unaanza kutafuta ndio ukumbuke benchi gani, unaenda hili, unaenda kule, unaenda huku, unaenda huku. Baadaye unatoka nje. Sasa Mungu amenisaidia. Mungu amekusaidia nini? Wewe umefanya dhambi, wewe umeiba. Wewe umeiba. Kilichokusaidia tu ni ile simu kuipata, lakini umeiba, moyoni mwako ushaiba. Hiyo dhambi ukaungame, umeiba. Umekaa chooni kwako, tamaa zako zimekupanda, unataka kama wale wasema Yesu. Dhambi inaanzia moyoni, inaanzia huku ndani. Nje unakamilisha tu. Unataka si kwenda wapi, unaenda kumtafuta mtu fulani huko. Lakini Mungu anakurudisha. Unatoka unaita nani, sijui Uber, mara Uber anakuambia imepata shida, una cancel, unaita tena Bolt, una cancel, unapanda bajaji, bajaji inapata pancha, unapanda pikipiki. Mungu anakurudisha, unafika mahali huko, usafiri kile ulikuwa unatamani kuchukua umeshindikana. Na yule mtu uliokuwa unamtafuta kashaondoka. Sababu mimi narudi nyumbani sasa hizi, nimepigiwa simu, mama ananiulizia sasa hizi muda umeenda sana. Unarudi nyumbani umenuna, wewe kimsingi umeshafanya dhambi. Bajaji zilikuharibika, zimekuchelewesha hivi, lakini dhambi umetenda. Wewe dhambi umetenda kwa sababu tayari moyoni. Kumbe hilo fundisho, dhambi inaanzia ndani. Ndio maana naambia sikilizeni sauti ya Mungu. Hiyo linaanzia moyoni mwako. Haya unayofanya nje, wewe umeshamchukia mtu, hata kama hujamwambia, hata kama hujamuua kwa kumkata, si kumchoma na kisu, huyu tayari umekwisha kumuua. Wewe umemchukia mtu, hutaki hata kumuona. Mimi huyu sitaki hata kumuona. Wanakuita wenzako huko mahali, njoo, unauliza uko na nani? Tuko na fulani. Kama huyo yupo, mimi siji. Wewe umemuua huyo. Hiyo ni dhambi ya mauaji. Umeshindwa tu kutoa roho yake, lakini umemuua. Sasa tafakari leo usiku huu tuko hapa, umeua watu wangapi? Kuna watu huongei nao na wala hutaki kuwaona, na wala una mpango wa kuongea nao, umewaua. Mungu ametusamehe sisi, pamoja na kwamba sisi tulikuwa wa kwanza kumkosea. Tuna dhambi ya kiburi kwamba nifuate yeye, Yesu ndo kanikosea mimi, aje yeye aje aniombe msamaha, vinginevyo mimi siwezi kumwambia kitu. Wewe una tofauti gani na mtoza ushuru? Una tofauti gani na Mafarisayo kwamba wewe unampenda yule anayekupenda? Sisi tulimkosea Mungu kwanza, lakini Mungu akaamua kuja kutafuta upatanisho. Anatufundisha na sisi, kama kuna mmoja amekukosea, kama kuna mmoja muongee, hata kama alikuwa kosa lake yeye. Unapofika sehemu ukatengeneza kisasi, umeua. Dhambi iko moyoni mwako. Wewe uwe wa kwanza, ndugu yangu atuongee. Pamoja na yote yaliyotokea, naomba radhi, lolote lilotokea kule tupatane, tuanze upya. Utampata ndugu yako. Hataki hiyo, itakuwa shida yake yeye. Wewe mbele ya Mungu safi, lakini yule amekukosea na wewe una kiburi, hutaki hata kumsalimia. Tena bahati mbaya wakati fulani anakusalimia, unasema mimi siwezi kumjibu mpaka niombe kwanza msamaha. Hiyo ni dhambi. Hili fundisho la Yesu kwamba imenena usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Linatufundisha kwamba Inatufundisha, inatukumbusha. Kuna kitu tunaita mizizi ya dhambi. Dhambi ina mzizi wake, ina chanzo chake. Usipopambana na chanzo, dhambi itakuelemea miaka yote. Anza na chanzo. Wewe unaenda kuungama kwamba nimeangalia picha chafu, lakini unazo kwenye simu na wala huna mpango wa kuzifuta. Hiyo dhambi itakutoka wewe. Tamaa za mwili zitakuandama daima. Mimi niseme leo ni misa, lakini kama semina. Dhambi itakuandaa daima, kwa sababu wewe hiki ndio kinakusababishia wewe shida. Anza kwanza kuondoa mzizi, ndio ukaungame dhambi. Unaenda kuungama dhambi kumbe wakati kile kitu unacho kule ndani, hicho kitakula daima. Wewe una tamaa, anza kwanza kuondoa tamaa, ndio uende kuungama kwamba umeiba. Kama unaungama umeiba na tamaa hujasema hujaungama, Mungu akuondolee tamaa, utaiba tena kesho. Anzeni na mizizi. Umefanya sakramenti ya upatanisho kabla ya misa, lakini unaweza ukashangaa, mbona mimi nimeungama tu leo jamani, kesho nimerudia tena. Wewe umeongelea yale matokeo, hujaongelea chanzo. Chanzo cha wewe na tamaa mbaya ni hizo picha zako, ni hizo video unazoziangalia, ni hizo unazofungua kwenye internet badala ya kusoma. Wewe uko kwenye internet unatafuta picha mbaya, baadaye unasema mimi kwa kweli jamani, mimi sijui nifanyeje, nitakuwa nimerogwa. Hajakuroga mtu yoyote, umejiroga wewe na simu yako ndio imekuroga na kompyuta. Unakuja mpaka pale mlangoni, simu limewaka. Unaingia kwenye misa humu ndani, hata hujalizima, umeweka tu vibration. Bado unalalamika kwamba jamani, mimi kwa kweli Father, nikiingia kwenye misa ni mawazo yangu yanahama. Kwani asihame simu linakutekenya? Linakutikisa miguu, linakutikisa miguu, utafuatilia masomo kweli? Mzizi, anzeni na mzizi. Usipoanza na mzizi utatenda dhambi daima. Mzizi huo ukiondoka itakuwa sawa. Hiki kingine ni matokeo ya mzizi wa dhambi. Jicho lako likikukosesha ling'oe, mkono wako ukikosesha ung'oe, si kiungo gani ikikosesha king'oe. Asije akaondoka hapa mtu akaenda kukata miguu, akaenda kukata kidole kama watu wa mahali fulani. Yesu anachosema kile ambacho wewe ule mzizi ule utoe huo. Anza na mzizi, utoe mzizi. Wewe ni nini kinakufanya utende dhambi? Wewe unajua kabisa ukishakunywa bia moja tu vurugu, kwa nini unakunywa? Unajua ukifanya sijui nini tu hauwezi kupatana na wenzio, kwa nini unafanya? Ung'oe kile ambacho kinakuwa ni kikwazo kwako. Sio kung'oa katika maana kwenda ukatoe jicho. Jicho lako hili uombe Mungu akusaidie lione mema, lione mazuri. Kiburi kama kinakufanya wewe utende dhambi, kiache. Uvivu unakufanya wewe utende dhambi, uache. Sijui kitu gani kinakufanya utende dhambi. Kila mmoja mnakuja hapa misa hii na mambo mtakayoendelea baadaye, nia yake mkitoka hapa mtoke mmefanya maamuzi. Usipoteze muda tu ukaja ukasinzia, unahangaika, mwingine analala anahangaika, anatoka nje anakunywa maji, anarudi tena. Ukimaliza hayo yote mazuri hayo, changanya na upendo. Unafanya hivi kwa sababu unampenda Mungu. Mnapotoka hapa mtoke wapya, mfanye muwe na makusudio, muwe na maazimio. Kwa kweli tumetenda dhambi, nimekosea pale, nimekosea pale, hapa nimefanya mema, hapa nimefanya hivi. Unafanya maazimio. Maelezo haya ya Yesu sio msikilizie mwenzio, ni ya kwako wewe. Wewe ni wapi panakufanya utende dhambi? Ni wapi panakuangusha? Fanyia kazi hiyo. Sasa mwingine akija kanisani huko anasikiliza, umesikia ulivyoambiwa leo? Yaani yale mahubiri yalikuwa ya kwako wewe. Yaani ni kama hakuna kilichomgusa. Hakuna kilichomgusa, amemgusa yani ya wengine. Leo umesikia walivyomwambia rafiki yako leo, na alikuwa kanisani, alikuwepo, alikuwa amekaa kule nyuma. Basi atakuwa amekoma kama akasikiliza. Wewe hujakoma chochote. Ngoa. Ng'oa hicho kinachofanya utende dhambi. Hiyo misinema yenu mnayoangalia michafu ing'oe. Video yenu hapo mnayo kwenye simu ing'oeni. Kiburi kitoe. Sijui nini toa, kwa sababu hivyo ndio vinakufanya wewe utakuja kumkosa Mungu. Hasira toa, kisasi toa, Chuki toa. Ndio hivi vya kung'oa. Mmekuja hapo leo, kazi yenu ni kung'oa. Kazi yenu ni kung'oa, leo ni kung'oa. Imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati amfanye kuwa mzinzi, na mtu akimwoa yule aliyeachwa azini. Tuambieni mapema ninyi ambao mtaingia kwenye sakramenti ya ndoa. Sijui kama kuna wengine tayari, na kuna wengine vyuoni huko washaozana tayari, washaoana. Nyumbani hawajui, lakini tayari wewe mtu unakaa na mtu ushaolewa zamani. Nyumbani huko wanasubiri nini, watu wanasema jamani, amalize masomo basi mwanetu naye tumfanye send off akaolewe. Wewe hata hutaki za send off, hutaki chochote, kumbe ushaolewa huko chuoni. Yaani zamani hata huna hamu kwa sababu tayari umeshaolewa. Sasa kama ndio hivi, mimi naenda kuolewa kufanya nini? Maanake ushamaliza. Ukimaliza chuoni kwako unahamia chuo kingine, unaolewa na mwingine. Sasa hii sehemu ya Injili ambayo tumesikia, kuna watu wanaitafsiri tofauti. Mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka, imenenwa. Mimi nawaambia kila mtu amwache mkewe isipokuwa kwa sababu ya uasherati. Sasa hili tuambie tu mapema kabla mjaingia huko. Yesu anaposema kwamba huyu asimwache mkewe isipokuwa kwa sababu ya uasherati, haina maana kwamba wale watu wa ndoa, huyu mmoja kakuta message sijui kaandikiwa mume wake na nani kwamba kamkamata kwenye uzinzi, kwamba bwana huyu nimemfumania, kwa hiyo naomba ndoa ivunjwe. Mafundisho sio hayo. Tafsiri inayoelezewa hapa kwenye kitabu, isipokuwa kwa uasherati. Ukisoma katika tafsiri za vitabu vingine, hicho kinachoitwa uasherati si kwamba huyu alikuwa kwenye ndoa ametoka, yaani ameenda na mwanamke mwingine, si mwanamume mwingine, kwamba akakosa uaminifu. Ajenda sio kwamba mtu anayekosa uaminifu aachwe. Ajenda ni kwamba Yesu alichokuwa anasema kuna watu walikuwa wanaishi, na hata siku hizi tunasikia kwenye vyombo vya habari, baba anaishi na mtoto wake kabisa wa kumzaa kama mke, anakaa na huyu binti kama mkewe, ni mwanaye wa damu. Mama anakaa na kijana wake kama mke wake kabisa, kaka na dada, baba mmoja mama mmoja, wanaishi pamoja kama mume na mke. Yesu ndo alisema kama hivi mnakaa hivi, hao waachanishwe. Sasa hicho ndo anachokiita Yesu, anaita uasherati, manake ni muungano ambao sio halali. Muungano sio halali. Si kwamba kuna mmoja kwenye ndoa alikosa uaminifu ndoa imevunjika. Hatutaki kufundisha watu wakose uaminifu, lakini sio hiyo ajenda kwenda kumfuata paroko wako, padri wako kwamba huyu nimemwona sina mama gani pale, naomba ndoa ivunjwe. Ndoa ni sakramenti ya watu wawili wanaojua kuvumilia na kusamehe. Kama wewe hujui kusamehe, haujui kuvumilia, ndoa achana nayo. Tuambie mapema, tuambie mapema. Kama huna msamaha, ukikosewa hivi wewe miaka yote ni magomvi, unaandika makosa, unatembea na dayari yako, leo mara 64 zikifika 100 naondoka. Bora usioe wala usiolewe. Ni watu wawili pamoja na mengine, umri, nini nini, taratibu zimefuatwa, lakini ni watu wawili wanaojua kusameheana na kuvumilia. Kama wewe hujui kuvumilia wala hujui kusamehe, wewe jibakie ulivyo. Kumbe nataka nifundishe hilo kwamba kuna wengine akasema, mbona Yesu amesema vile, basi mbona watu hawaachanishwi? Aliyounganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Kunatokea tatizo, kunatokea changamoto. Hayo ni makosa ambayo mnayaongea, mnayamaliza kama watu wenye imani, kwamba kila kosa unalofanya Mungu angekuwa anasema basi umefanya kosa tunakufuta, nani angebaki hapa? Wewe kama Mungu anakusamehe mabalaa yako uliyoyatenda miaka yote, wewe unashindwaje kumsamehe ndugu yako unayesoma naye kwa sababu tu siku moja kukuamsha asubuhi ili usome? Hilo unalikumbuka miaka na miaka, hutaki hata kuongea naye kwa sababu huyu nilimwambia niamshe, siku hiyo hajaniamsha. Huyu naye alilala, anakuomba msamaha ukubali, lakini wewe ndio una makosa ambayo wa kwanza kuomba msamaha. Watu ambao hawajui kusamehe ndio wa kwanza kukimbilia kuomba msamaha.
Ila mkosee yeye. Yesu ametufundisha kwamba ndoa ni sakramenti na ni muungano kati ya hawa wawili na Mungu. Mnamwekea maagano Mungu, wala sio mkataba. Wewe ukimwacha mkeo, sio anaenda kule anazini, na wewe ambaye unafika kule unazini. Kwa hiyo mlijue mapema, wapendwa taifa la Mungu, wapendwa ninyi wanavyuo, Mwenyezi Mungu awasaidie. Mnakwenda likizo huko, mwende haya ambayo mmeyapata vyuoni, mwende mkayashuhudie kwa maisha. Msomi sio kwamba unajibu maswali yote unapata 100. Unaweza ukapata mtihani ukapata 100 kwa 100, lakini unavyoishi umefeli. Umefeli, yani umeenda huko tu nyumbani alafu unaangalia sasa huyu anasoma chuo kikuu. Hata kama unakuwa wa kwanza darasani kwenu. Lakini kule kwenye maisha umefeli, una mahusiano mazuri na watu, hausali, unakwenda huko unakunywa mipombe, unakwenda kwenye mitaro. Hiyo 100 yako inakusaidia nini? Elimu ni maisha. Kwa hiyo tunawaombeni sana. Hapo mshukuru Mwenyezi Mungu, mnakwenda nyumbani, mwende nyumbani myashike hayo. Huo ndio muda sasa wa kuonyesha yale ambayo mmejifunza. Kule mnajifunza kwenye makaratasi, kwenye madaftari, kwenye vitabu. Sasa mkayaishi. Mkayaishi kwamba watu wanaowaona sasa mmeingia mjini, kwamba hawa sasa wamerudi, kweli hawa ni wasomi. Msiende kule ndio mnakuwa watu wa ajabu, mnafakania watu. Je, unafanya nini hapa? Jiulize swali hilo. Na kile kinachokufanya uwe mbali na Mungu king'oe. King'oe. Kinachokufanya uwe mbali na Mungu kiache. Hivyo viburi vyako vyote viache hapo. Masengenyo yache hapo. Anzeni, narudia tena kabla sijamaliza. Anzeni mnadili na mzizi. Usipoondoa mzizi, dhambi itakurudia daima. Ondoa kwanza mzizi. Mwenyezi Mungu awabariki na tunawaombea huko mwendako, mwende mkawe watu wema. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Basi tusimame kwa ajili ya maombi. Basi kabla ya maombi, mkurugenzi amenikumbusha kuna ratiba inafuata baadaye